Mambo vipi mwana michezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni usubscribe ili usipitwe na zile habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea. Tumeona matukio mengi katika dabi ya Mzizima kwa maana ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Azam FC. Azam FC wakimpasua Yanga bao 2-1, mabao ya Feisal Salum Abdallah Feitoto, lakini pia na goli la Gibril Sillah na Clement Mzize akifungia goli kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, na mchezo kutamatika kwa bao 2-1, huku Azam akivuna pointi 3 muhimu kwa Dar es Salaam Young Africa. Kwa mara ya mwisho Azam kuifunga Yanga ilikuwa mwaka 2021, hivyo jana kaondoa ule uteja wa kufungwa na Yanga baada ya kuipa kichapo cha bao 2-1 safi katika dimba la Benjamin Mkapa. Baada ya hayo yote kutokea, tumeona matukio mengi katika mchezo huo, wengi wakisema goli la pili lilikuwa offside, lakini pia majeraha ambayo yamewapata klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa maana ya majeruhi wawili. Tumemwona Pacome akitolewa ndani ya kipindi cha kwanza baada ya kuumia na kuingia Guede, lakini pia tumeona Yao Attohoula Kouassi naye akipata majeraha, hivyo kuwa pigo kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuelekea katika mchezo wa kimataifa kwa maana ya CAF Champions League dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kumekuwa na uchambuzi mwingi katika mtandao ya kijamii hususan mechi ya jana ya Mzizima Dabi, huku Feisal Salum Abdallah Feitoto akipongezwa sana kwa kiwango alichokionyesha licha ya kutoka kwa wasimu wake wa karibu kwa maana ya Dar es Salaam Young Africa na kuweza kuwafunga bao, na baada ya kufunga bao ile alionyesha ishara za kuomba msamaha kwamba asamehewe, ameifunga klabu yake ya nyumbani. Baada ya kutamatika mchezo huo, mchambuzi wa soka Oscar Oscar anasema mkome kumfananisha Feisal Salum Abdallah Feitoto na yule mkunja bukta. Hapa nini anakimaanisha? Oscar anamaanisha kwamba Feisal Salum asifananishwe na mkunja bukta kwa maana ya Stephane Aziz Ki. Wote wawili wamekuwa wakishindanishwa kwa siku za hivi karibuni, nani yupo bora zaidi, Feisal Salum Abdallah Feitoto kwa upande wa Azam FC, lakini pia Stephane Aziz Ki kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Wamekuwa wakifananishwa kwa vile kwa namna wanavyocheza, lakini pia ule mchango wanaotoa katika timu yao. Lakini mbali zaidi Oscar kaenda mbali zaidi na kusema kadiri Azam wanavyozidi kushinda ndio Simba inavyojihakikishia nafasi ya tatu. Kumbukwe msimamo wa ligi Tanzania Bara NBC, kinara ni Dar es Salaam Young Africa, huku nafasi ya pili akishika Azam FC na nafasi ya tatu yupo mnyama Simba Sports Club. Hivyo kadiri Yanga anavyozidi kushinda Azam FC wanazidi kujihakikishia nafasi ya pili, lakini Simba yeye anaendelea kusalia katika nafasi ya tatu. Lakini Oscar Oscar anasema anaziona tano kwa Madiba, kwa maana kule katika dimba la Madiba kule Madiba Afrika Kusini, mchezo wa CAF Champions League Azam Yanga akicheza na Mamelodi Sundowns itakuwa ni Aprili 6 mwaka huu. Yanga anaenda kupasuka bao 5. Lakini pia katika mchezo wa nyumbani ndani ya Mkapa, ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, dimba lenye historia kubwa, Yanga pia anaenda kupata goli 5, anaenda kufungwa goli 5 na Mamelodi Sundowns kwa mtazamo wa Oscar Oscar. Nini maoni yako kwa hiki ambacho anakisema Oscar Oscar kwa mtazamo yake ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa ushindi ambao wamekuwa wakiupata, lakini pia na mechi dhidi ya Azam FC kwa maana ya ile Mzizima Dabi, Yanga akipasuka bao 2-1. Hii inatoa mtazamo gani kuelekea katika mchezo wa kimataifa kwa maana ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya robo finali, mchezo mgumu dhidi ya Mamelodi Sundowns? Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.